Hapa kwa mtaa first dates zinakuangaje? Kuna kitu kama kwenda out on a first date?
Ah, noma.
Kwa nini noma?
Kwa sababu nacheki huku mnapatana labda chuo.
Hiyo ndo first date.
Hapo ndo first date.
Machali mnafeel aje?
Yaani hizo machom ndio inakwanga yani base unaitwa mnaongea hapo yani.
Hata hakuna hata kupelekwa out hata.
Sasa ni hapo mnajuana ndio mambo ya date mnajua baadaye.
So kwanza mnajuana alafu date baadaye.
Eh.
Okay, sawa, mkienda hii date nani ndo anafaa kulipa bill?
Si yani mwenye ameitana ndiye anafaa ashughulikie hiyo maneno.
Nyinyi mnafeel aje?
Mi najua date ukienda kama wewe ni boy umeita dem, wewe ndio unafaa unasimamia hiyo bill.
Boy. Kila saa boy ndo lazima.
Si kila saa bado dem unaweza pata kuna dem ako poa pia anaweza kusimamia.
Mi kaa boy siwezi feel poa dem akisimamia.
Kwa nini?
Heri nikope, nisimamie, ni feel tu mi ndio mwanaume hapo.
Mwanaume. Madem mnafeel aje?
Ah, lazima pia chali agharamie. Siwezi gharamia.
We huwezi ask chali out na ulipe date.
Ah, kama mi ndo nimemwask itabidi.
Na kusplit bill. Let's say mmeenda date ni wote wawili. Alafu bill imeletwa. Huyu chali aseme, "Ai, mi hapana. Kila mtu 50-50, kila mtu alipe kenye amekula."
Hapo nayo sijui unless akuwe ameni alert.
Mimi labda kama yeye amekula yake, mimi nilipe yangu, yeye achwe akiosha vyombo.
Mi naweza sema hivi, yani wewe ndio ulikuwa umemuita, obvious alikuwa anajua wewe tu ndio utanini. Utamlipia, saa itabidi tu ulipe juu huwezi mwambia alipe na alikuwa anajua tu wewe tu ndio umemuita, yani utamlipia tu.
Ati unasema?
Yani huwezi mwacha alipe juu wewe ndio ulikuwa umemwambia aje utampeleka na alikuwa anajua shughuli yote ni wewe utafanya yani.
Let's say mko hiyo first date ama let's say mmeenda hiyo chuo. Vitu gani inakuanga kama ukisikia chali amesema ama amefanya mkiwa hiyo first date unaona, ah, you see the one.
Labda abonge, kubonga kwake tu. Venye tu atabonga.
Na vile amevaa, vile anaongea.
Lazima lukuluku.
Na wewe kadem?
Mi ka dem.
Na kwa dem, as in wewe ukiona dem vitu gani zinaweza kuput off about dem?
Eh? Yaani vitu zenye anazungumzia yani.
Huwezi angalia look?
Eh?
Huwezi angalia look?
Yaani unaangalia hizo vitu zote tabia hivyo, hivyo.
Kuna maboi hata wakikuita kwa hiyo orosho wanaongelea tu stupidity. Tuseme for example machali wa ghetto, hakuna kitu ingine inakuanga kwa mind. Ni mkikutana kwako kwa orosho anakuuliza, "Haya Rieng, utaenda kudozi kwangu ama?" Waongee kitu ina make sense.
Ni ukweli?
Ai, sidhani.
Ni ukweli?
Eh, ni ukweli kwa sababu on the first date hufai kuambia mtu mambo ya kudozi. Unafaa kumwenda, mnaenda, mnaenda mpaka mnafika hapo. Dem mwenyewe hata akinini haezi kata.
Mi nakataa sababu labda hawaja experience na mimi ndio maana
Hiyo ndo different.
wanijaribu kwanza.
Aya, machali hamtaki kujitetea. Nyi apparently nyi mnapinganga tu stories za kudoze.
Mi naweza sema hivi, hata inalingana, inaweza kuwa huyo jamaa alikuwa anataka tu atumie huyo dem alafu amwache, yani haikuwa yani haikuwa risto mingi.
Basi kwa nini unamuuliza kwenda out on a date?
Ha? Yani hiyo ilikuwa tu yani umemuita mpatane. Hiyo siku ya kwanza kama trap hivyo.
Kama trap.
Ah.
Yani ilikuwa yani kumjaribu tu.
Okay.
Lakini mi kile najua, demu wa ghetto ile out kubwa anaweza kupeleka labda kwa Chips Mwitu. Haezi fika bei ya kukupeleka haezi fika bei ya kukupeleka mahali hoteli kubwa kubwa, au labda akupeleke kwa chips za chwani na smoky na kwambie jitoe enda kwenyu.
Chali wa ghetto. Kai.
Unajua si chipo peke yake pia inauzwa kwa cafe.
Kuna chakula zingine mi. Sasa si lazima pia umbaie chipo.
Lakini pia hiyo date ya chips mwitu inaweza. Si ndio iko sawa?
Kuliko ukuje na ukose, afadhali ukule chips mwitu. Unajua mkono mtupu pia urambwi.